Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mwanamichezo, karibu katika dawati la michezo muda huu, na huwa tunakuletea taarifa tofauti tofauti. Ila nachokukumbusha, kama bado hauja subscribe hii chaneli, basi hujachelewa, bonyeza maandishi mekundu yaliyokuwa chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Basi jana ndo kulikuwa na ule mtanange mkali kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club hadi mpira unaisha. Tumeona Simba ametoka huku ameloana. Yaani Dar es Salaam Young Africans ametoka akiwa bingwa na akitoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya nyama Simba Sport Club. Basi maneno yamekuwa mengi kweli kweli baada ya mchezo huo. Tunafahamu kila shabiki anakuwa na maoni yake, anakuwa na komenti zake ambazo anazitoa yeye kama yeye baada ya kushuhudia mchezo alivyouona, jinsi mwenyewe atakavyotafsiri. Sasa baada ya mchezo Dar20 TV tulimtafuta baadhi ya mashabiki, na huyu shabiki maarufu kabisa anaitwa Yokum Kisiasa, yeye ametoa maoni yake. Maoni yake kuna neno moja ambalo naomba umsikilize, alafu baadaye pia na wewe udondoshe komenti yako, tutarudi tena tuendelee kuzungumzia. Je, haya maneno ya ushabiki yana ukweli kiasi gani au yana utata kiasi gani? Tumsikilize huyu hapa.
Ndio mpira na haya ndio matokeo ambayo tunahitaji kuyakubali. Hakuna namna, lazima tuyakubali tu, kwa sababu sisi tulicheka Kigoma, wao walilia Kigoma, leo wanacheka Dar, sisi tunalia Dar. This is football. Huu ndio mpira na tunaanza ligi safari ndefu. Nafikiri kwamba kama ni mbio tunasema marathon. Kwa hiyo kwamba tushikamane, tuendelee, tuhakikishe kwamba tunaenda kutetea ubingwa wetu. This is the football na Simba. Huu ndio mpira na haya ndio matokeo ya mpira, lazima tuyakubali. Nitakupeni za ndani kesho. Kwa nini Ramadhani Kayoko alikuwa muda mrefu sana anapambana na sisi kututisha kwenye kadi, kwa sababu Kayoko katutisha sana na kadi. Nitakupeni za ndani, kuna jambo nafuatilia, inasemekana kwamba kuna motokaa, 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 motokaa. Guys, this is football. Simba nguvu moja.
Yes, baada ya kumsikiliza huyo shabiki, nadhani kuna kitu ambacho sitofahamu ambacho kimetokea hapo. Inasemekana kwamba refari wa jana amepewa gari na Khalid Bilali. Huyo ni bosi kutoka pale GSM ambaye pia mwekezaji mkuu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hii sijui ina ukweli kiasi gani. Je, na wewe dondosha maoni yako kwamba kwa jinsi ulivyoona game ya jana, ni kweli kabisa huyu shabiki, huyu refari amepewa gari au ameongwa gari ndio maana akachezesha mchezo kwa staili hiyo au vipi? Dondosha maoni yako hapo na sisi tutayasoma. Mimi naitwa Presenter Bdazzo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Asante sana kwa time yako, tukutane tena baadaye katika hapa hapa dawati la michezo. Bye bye.